Asante sana. Mheshimiwa Kilumbe Shaban Ng'enda, mbunge wa Kigoma Mjini, sasa ulize swali lake kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kumuuliza swali Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sera yetu ya viwanda hapa nchini imetuwezesha kupata viwanda vingi sana na kuwafanya Watanzania watumie bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa hapa nchini. Hata hivyo, sera hii bado haijapiga hatua kubwa katika viwanda vinavyoongeza thamani ya mazao ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Tunataka tuone viwanda vya maziwa, vya nyama, tunataka kuona viwanda vya kusindika samaki, dagaa, viwanda vya kusindika matunda. Nini mpango wa serikali katika kuongeza viwanda vya kusindika au kuongeza thamani ya mazao ya wakulima?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'enda Kilumbe, mbunge wa Kigoma Mjini kama ifuatavyo. Serikali yetu imeendelea kutafuta mbinu mbalimbali za kuwawezesha Watanzania wanaojishughulisha kwenye sekta zote zilizokuzalisha mali na kuongeza uchumi, kuhakikisha kwamba tunaongeza thamani ili mapato yawe makubwa zaidi, ikiwemo na sekta ambazo Mheshimiwa mbunge amezieleza, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na sekta hizi zimekuwa na manufaa makubwa kwa sababu sekta hizi ndio zina uwezekano wa kuwa na viwanda vingi kwa sababu zinakuwa na malighafi nyingi. Na kwa hiyo mkakati wa serikali kuongeza viwanda zaidi ya viwanda tulivyonavyo ni kuhakikisha kuwa, na hii tumeshaifanya, tumejenga mazingira mazuri ya uwekezaji hapa nchini ya kuweza kuwavutia wawekezaji wanataka kujenga viwanda, awe Mtanzania au yeyote kutoka nje ya nchi, kwa maslahi ya taifa. Lakini pia tumefungua wigo wa kuhakikisha kuwa wawekezaji wote wanapokuja nchini tunawahakikishia uwekezaji wao kuwa salama. Kwa swala la usalama kwa wawekezaji wetu tumelipa nafasi kubwa ili kuwakaribisha walio wengi sana. Hata hivyo, tumeimarisha miundombinu inawezesha wafanyabiashara hao watakaojenga viwanda kuendesha viwanda vyao na kupata faida, kama vile barabara, na Watanzania mnaona barabara zote nchini zimejengwa na zinaendelea kujengwa, reli, lakini pia njia ya anga, tumeshanunua na ndege ya kupeleka mazao nje ya nchi. Hii yote ni kuvutia wawekezaji wetu. Hata pia ukanda wa bahari na maziwa tumeongeza meli ili kuwezesha kusafirisha bidhaa zao kwa ajili ya kufuata masoko. Uboreshaji wa mazingira haya wa miundombinu unamwezesha kumpa uhakika mwekezaji kujenga kiwanda popote nchini ili aweze kutumia malighafi tulizonazo aweze kufanya biashara yake. Lakini hata hivyo tulikuwa tunaangalia wafanyabiashara wengi, wawekezaji wengi wa viwanda wanakwaza wapi. Tukagundua kwamba tulikuwa na tozo nyingi sana za wawekezaji. Tumepunguza tozo ili kumwezesha yeye kufanya biashara na kupata faida. Na bado mkakati wetu wa kufanya mapitio ya mara kwa mara ya uwekezaji wetu unafanywa kuvutia wawekezaji hao. Kwa hiyo nitoe wito tena kwa Watanzania wenye uwezo kujenga viwanda ndani ya nchi. Malighafi tunazo, kwa sababu sekta ya kilimo imepata mabadiliko makubwa, mifugo nako pia tuna malighafi za kutosha, na uvuvi pia nako tumeimarisha jenga viwanda, kuendesha kwenye viwanda vyetu. Lakini pia tunajaribu kuwasikiliza kero za wawekezaji. Hii inatoa kuja nchini, na ndio kwa sababu wakati wote tumekuwa na maonyesho ya viwanda, maonyesho ya kilimo, ili kuhakikishia kwamba viwanda vina nafasi vilivyopo na vile ambavyo vinakuja, lakini kwenye maonyesho ya mazao kuonyesha uwepo wa malighafi hapa nchini. Tunaendelea kufanya haya kwa kutoa wito na kufanya maboresho ya maeneo yote niliyotamka ili kukaribisha viwanda zaidi hapa nchini. Kwa hiyo huo ndio mpango wetu ambao tunao wa kuwezesha kuongeza viwanda viweze kuleta faida nchini. Na sisi tunaamini kwamba tukiwa na viwanda, kwanza tunatengeneza ajira kwa Watanzania, lakini mbili, tunapata kodi ya hawa wawekezaji wanalipia. Tatu, tunahakikisha kuwa Huduma mbalimbali zinazohitajika viwandani wale majirani wananufaika nazo. Haya yote ni manufaa ambayo tunayapata, na kwa hiyo wito wako uliotokana na swali lako tutaendelea kusimamia na kuyasimamia haya maboresho tunayofanya kwa lengo la kuvutia wawekezaji zaidi wa kujenga viwanda hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante.